Mambo vipi mtazamaji wa UBA TV? Leo tupo mitaa ya Temeke ABC. Mimi naitwa Stana na leo tupo na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club anaitwa MnandiJr. Mambo Mnandi?
Safi, habari za majukumu.
Mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko good.
Ya, hali ya hewa naona ni ya jua kali kidogo, jana mvua. Vipi mishe?
Mishe kama kawaida.
Sasa kichotuleta leo hapa sisi UBA TV kikubwa ni kuzungumza sakata linaloendelea sasa hivi kwamba mchezaji Yusuf Kagoma tunaweza kufuta wasifu wake wa Simba Sports Club, huku Aishi Manula naye ameweza kugoma kusafiri jana, tuseme amepata itilafu ya kiafya. Sasa sijajua kama kuna itilafu ya kiafya tokea nimezaliwa, sijai kusikia neno kama hilo, lakini je, wewe maoni yako ni yapi?
Swala la hitilafu la kiafya, kuna kitu kinaitwa emergency. Umeona bwana, na maana ni kitu ambacho kinakutokea kwa dharura. Unaweza ukajiandaa kwa ajili ya safari ukapata dharura ukiwa pale pale, wakati tayari kila kitu mpaka passport umeshakata, lakini dharura ikakutokea. Dharura muda wote inaweza ikakutokea. Kwa hiyo binafsi sio jambo geni, ni jambo la kawaida. Pamoja haliwezi kutokea mara kwa mara katika masuala ya kimichezo, lakini ni jambo ambalo limemtokea na jambo la kibinadamu. Sio jambo lingine, kwani alivunjika mguu akiwa airport ama labda aliteuka nyonga akiwa airport? Maana ni tatizo la kibinadamu. Kwa hiyo binafsi taarifa iliyotoka ni hiyo kwamba amepata hitilafu ya kiafya na ameishia pale airport na akirudi wapi? Viunga vya Msimbazi kule kambini kwao.
Lakini mgogoro huu wa Aishi na timu yake imekuwa ikiendelea kwa sababu hata tuliona wakati msimu unaanza aligoma, alichelewa kuripoti kambini akaomba kuondoka, Simba mkamgomea, na sasa imebaki miezi 6 na dirisha inafunguliwa tarehe 15.
Kama kuna sababu lolote la kimkataba au yeye kuona mkataba wake ndio unaelekea ukingoni, hilo litabaki ndani ya viongozi, sio jukumu letu. Sisi binafsi tunaangalia kile ambacho kimetolewa na viongozi wetu ndio tunachosimama nacho. Hatuwezi kuzungumzia kitu cha kiamba mkumbe, si hatukijui. Tunazungumzia kitu ambaye kiko official. Kama walivyotoa taarifa kwamba ameshindwa kusafiri kwa sababu ya kiafya, haiko sawa, amerejea, haina shida, kwa sababu hata passport maana yake ashalipiwa, ameshafika mpaka pale, yani mara bado ni safari tu, amerejea. Kwa hiyo maana yake pia hiyo ni hasara kwa klabu, kwa sababu tayari pesa ya tiketi yake ya ndege imeshakatiwa afu ameshindwa kusafiri. Lakini binafsi sidhani kama viongozi wangekubali kuondoka na mtu ambaye hayuko sawa kiafya, maana yake ile shida imemkuta akiwa yuko pale pale. Umeona? Kwa hiyo binafsi hilo mimi sitolizungumza zaidi, lakini swala la mkataba wake kuisha ni jambo la kawaida kwa mchezaji, sio yeye tu, wachezaji wengi kwenye ligi kuu ambao wanacheza hapa Tanzania, wengi mikataba yao saizi inaelekea ukingoni na wanajipanga kuelekea vilabu mbalimbali. Nadhani umeona kuna mchezaji anavishwa sana jezi sasa hivi nyekundu na nyeupe muda wote toka dirisha kubwa na pia lilivyoisha dirisha kufungwa, lakini sasa hizi dirisha dogo linakaribia tayari kashaanza tena kuvishwa zile jezi. Sasa hatuwezi jua hatima yake kwamba itakuwa vile vile mpaka dirisha linafungwa ama ni kweli ataenda huko kwenye ndoto zake anapopahitaji.
Sasa na swala lingine ni kwamba wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, je, unahisi itakuwa ni faida kwa nyie Simba mkimwachia Aishi Manula aondoke, au kwa sababu kwa hapa wachambuzi wengi wamesema kwamba kwa manufaa makubwa ya taifa kwamba nyie Simba Sports Club mwachie tu Aishi Manula aondoke anapoenda akacheze mpira, kwa sababu ndo Tanzania wana hatuna kipa sisi timu ya taifa.
Makipa tunao wengi, sema makipa wengi hawajiamini, na ndio maana binafsi yeye atabaki kuwa Tanzania wani mpaka atakapopatikana mwingine ambaye anajitambua kujua majukumu yake akiwa uwanjani. So Manula leo hii hadaki ndani ya Simba 90% yeye binafsi yuko tu pale kwenye benchi, binafsi anakula upepo, anakula hela ya Simba saizi. Kwa hiyo muda wote anakula kiyoyozi, lakini kwenye national team ameenda kuchukua nafasi, lakini kabla yake yeye alikuwa anapangwa Ali Salim. Kwa hiyo hata yeye kama atakuwa hayupo bado Ali Salim ana uwezo kwenda kuchukua ile nafasi ya milingoti mitatu akaendelea kuitumikia taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo binafsi kwa Manula kama ataondoka ndani ya Simba sio jambo geni, ni jambo la kawaida, washaondoka wachezaji wengi tu. Kwa hiyo kama ana sehemu anahitaji kwenda kucheza, mkataba wake ukiisha, basi ataangalia wapi panaona panafaa, ataenda kucheza ili kutimiza ndoto zake.
Na kwa Manula tuachane na je, kwa ili sakata la Yusuf Kagoma kufuta wasifu wake katika bio yake ya Instagram na kwamba akaacha picha tu kwenye pale profile kwamba yeye ni mchezaji wa Simba, lakini bio zake wasifu wote kafuta. Je, hii ni fukuto sababu Yusuf ameingia katika mgogoro wakati usajili wake kidogo, kwamba alisajiliwa Yanga kidogo akasema anacheza Simba, mambo mengi, mara kala ya watu ya usajili Yanga akajitokeza mbele na mikataba yao na wanasheria wao. Je, kina chochote kinaweza kukuta labda kinatokea kwa Yusuf Kagoma?
Kwa mimi binafsi, kwa Yusuf Kagoma, Mimi naona ni jambo la kawaida, ila ndio hivyo tena. Wengine hapo wakishaona jambo lolote lile wanatafuta sehemu na wao waone kuna sehemu kama kuna moshi unatoka, wanajua tayari kuna chembe chembe hai za moto. Lakini wahakikishie kwa Kagoma hakuna chembe chembe yoyote hai ya moto pale ndani ya Msimbazi. Ni yeye mwenyewe maamuzi yake ameamua, pengine ametofalikana na mtu wake wa karibu kaamua ngoja nifute. Lakini sio binafsi, labda kafuta tu picha za Simba, amefuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo menake na hao wengine nao ana ugomvi nao. Kama labda ana shida na Simba, na hizo picha nyingine alizofuta ana shida nazo, angefuta za Simba tu. Tungekaa tungesimama kujadili swala la Yusuf Kagoma, kwa nini kafuta picha za Simba kwenye ukurasa wake. Lakini kafuta picha zote ambaye hazihusiani na masuala ya Simba tu. Kwa hiyo binafsi mimi nasema Kagoma bado ni mchezaji wa Simba na hakuna shida yoyote ndani ya Simba. Na kama kuna shida basi kupitia idara yetu ya habari watasimama na watatoa taarifa kama Kagoma kuna shida yoyote, kama amegoma kucheza Simba ama la, kama jina lake lilivyo. Lakini naamini Kagoma aligoma kwenda kucheza Kiamba Mkumbe, ameamua kubaki Simba. Sidhani kama anaweza kafikiria kufuta picha zake na kuweza kuangalia maisha sehemu nyingine kwa kuacha maisha ndani ya Simba. Hakuna maisha bora sasa hivi kwa Tanzania kama Simba Sports. Wewe unataka kwenda kuishi wapi? Kaishi bwawani au kaishi katikati ya mji? Au kuna sherehe inanoga ikiwa bwawani? Sherehe yote inakuwa mjini. Hamna sherehe nzuri inakuwa bwawani. Sherehe yote inakuwa mjini. Kwa hiyo binafsi hivyo ni vitu vya kawaida. Nadhani kama mnamtafuta Yusuf Kagoma, kama ana uwezo kuongea basi ataongea, atawapeni taarifa kwa nini alifuta picha zake. Itakuwa na hizi itakuwa jambo jema, lakini kwa sisi hatuwezi kulijadili sana. Sisi binafsi tunakaa sasa hivi tunaendelea kunywa mtoli kwa sababu nyama bado ziko chini. Hatuna shida. Ila hao viamba mkumbe sasa hizi watapata sehemu ya kusimamia na kuzungumza, kwa sababu wao sio watu wa mpira. Wao wanakaa watu wa miemko. Unajua nchi yetu inaendeshwa sana kwa kiki. Hata wasanii wetu wa Tanzania wanapenda sana kiki kuliko hata kula. Kwa hiyo binafsi wale watu wa kiki saizi ndio wanaibua vitu kama hivyo wanajadili. Lakini kwa sisi wana Simba focus yetu tunaangalia mchezo wetu dhidi ya Constantine kule Algeria, tuchukue point 3 turejee nyumbani na kujipanga na michezo mingine. Lakini kwa wao watajadili vitu ambaye havipo. Lakini kwa mimi binafsi siwezi kulijadili zaidi jambo la Yusuf Kagoma. Kagoma ni mchezaji wa Simba, amegoma kucheza Kiamba Mkumbe, amebaki Simba. Na hata mkataba wake ulionyeshwa mbele ya waandishi wa habari. Saizi umebandikwa mpaka kwenye mistimu, lakini hakujadili. Si angejadili pale, na kama kufuta si angefuta pale ukurasa wake. Kwa nini aje kufuta saizi kati Simba saizi watu wanakula mtoli? Shida iko wapi? Saizi ni muda wetu wa kuenjoy, muda wa kula bata. Hakuna shida ndani ya Simba. Shida iko huko kwa viamba mkumbe, huko ndo kwenye shida huko. Kila siku yanaibuka mapya, kila ukilala ukiamka yanaibuka mambo mapya kila siku. Lakini kwa Simba tunaendelea kuwa kwenye daraja letu lile lile. Sidhani kama mtu anaweza kwenda kupita kwenye daraja la gogo moja akaacha sehemu kwenye daraja mbele limejengewa vizuri hadi magari yanapita. Yaani hata ukiyumba unashikilia ukuta. Kwenye gogo hakuna ukuta, ukuta ni wewe mwenyewe, ukiteleza uko ndani ya maji. Sasa sidhani kama mtu anaweza kufikiria huko. Lazima ufikirie sehemu ambayo iko salama zaidi. Kwa hiyo naamini Yusuf Kagoma sehemu aliyoichagua ni Simba Sports, ambaye ni sehemu ya usalama na ni sehemu ya ndoto zake. Muda wote anaelekea barani Ulaya. Kwa hiyo ukatae kwenda barani Ulaya, unataka kwenda bwawani, utaondokaje barani Ulaya? Daraja hamna kule. Kwa hiyo naamini Yusuf Kagoma bado ni mali ya Simba, nadhani mwakani anaelekea barani Ulaya kwa sababu hata ile namba 6 ameikamata. Saizi ni injury tu inayomsumbua na pengine kuna vitu labda nje ya panzia sisi hatuvijui. Hivyo ndio vimempelekea yeye kufuta picha zake kwenye ukurasa wa Instagram.
Lakini sasa kumekuwa kuna maneno kwamba huyu mchezaji ana sifa ya kusaini vilabu viwili. Je, haitiwatii wasiwasi yoyote nyewe washabiki wa Simba kuona kwamba huyu mchezaji kashaanza kuleta mizozo, aweza akaondoka? Maana watani wenu kama mnavyojua Yanga Sports Club sasa hivi wanapitia changamoto zao wenyewe wanazo, na Yusuf Kagoma amecheza vizuri kati kabla ya kupata majeraha. Je, unahisi hii kufuta ni inakuwa ni chanzo labda ndio inaanza anza vuguvugu, anataka kuondoka kwenu narudi tena kwa alipo saini mwanzo au vipi?
Kwanza Yusuf Kagoma ni kuambia kwamba hajasaini sehemu mbili. Kagoma amesaini Simba Sports Club. Kwani mpaka sasa anacheza timu gani?
Simba.
Angekuwa kasaini timu mbili kisheria yule manake atakuwa asicheze ligi mpaka usajili wake kuja kufanywa kazi. Lakini mpaka leo watu wameitisha vyombo vya habari. Nadhani vilifika pale hata 1000. Sababu sasa hivi YouTube channel watu wako wengi sana wenye media zao. Zilikuwa nyingi sana pale. Na mikataba nadhani uliona kile kizamaji cha mchongo kile kilichovaa mawani. Kilionyesha mkataba hadharani juu. Ina maana kama ndio ingekuwa mimi, sasa hizi ile klabu nishaishtaki kwa sababu wananidhalilisha. Kwa sababu hizi mkataba wangu kama tulisaini kule kwa vyombo vya habari unafuata nini? Na kati mimi na wewe tulisaini tukiwa wote ofisini. Kule inafuata nini? Niite ofisini tujadili swala letu la mkataba. Lakini wao binafsi kesi ya Yusuf Kagoma waliipeleka kwenye mamlaka wa kusimamia masuala ya mpira hapa Tanzania kwenye shirikisho letu la soka TFF. Lakini kabla taarifa haijatoka yoyote kuhusu jambo la Yusuf Kagoma, wakaitisha vyombo vya habari na kumzalisha Yusuf Kagoma. Kisa tulimwambia usitafute migogoro saizi. Tulia, endelea kunywa mtoli. Hapa ndo sehemu uliochagua, ndo sehemu ya maisha yako. Na kule ulijua kwamba kule ni Kigoma mwisho wa reli. Unaondokaje? Hakuna reli nyingine. Ukishafika Kigoma, ukiiona reli ujue uko Burundi. Lakini kwa Tanzania reli yetu mwisho wapi? Kigoma. Na huku mwisho Zambia. Ukifika Zambia ukiona reli nyingine sio Tanzania. Hiyo ishavuka nchi nyingine. Kwa hiyo binafsi yeye aliona kabisa Msimbazi ndio sehemu yake ya maisha. Kwa hiyo hakuna shida nyingine. Lakini kama kuna shida viamba mkumbe kama nimesema hapa, wao waendelee kuibua kesi ambayo hazina maana, hazina faida. Lakini sisi tuna focus kuelekea mchezo wetu dhidi ya Constantine.
UBA TV, excellence is our signature.